Mutaktasari wa Muliko.
Hujambo na karibu kwa mtasari wa Muliko wa mia saa 9. Naitwa Mahoka Mtume. Mkurugenzi wa idara ya watoto kaunti ya Taita Taveta John Boga amesema kuwa hatua ya wazazi kuwatelekeza watoto wao ndio chanzo kikuu cha kutendewa dhuluma za kijinsia. Kulingana na Boga, asilimia 75 ya wazazi wanawatelekeza watoto wao katika kaunti hiyo, hatua ambayo ameitaja kuwa ni ukiukaji mkubwa wa haki za watoto.
Muktasari wa Muliko.
Mgombea mwenza wa ugavana wa kaunti ya Mombasa Suleiman Shahbal kupitia chama cha Jubilee Anania Mwaboza amesema kuwa vita dhidi ya mihadarati katika kaunti hiyo na ukanda wa pwani vitakabiliwa iwapo viongozi watashirikiana. Akizungumza mjini Mombasa, Mwaboza amesema kuwa swala la mihadarati katika kaunti ya Mombasa limeathiri pakubwa jamii, hasa vijana wa umri mdogo, na akaahidi kukabiliana nalo kikamilifu.
Muktasari wa Muliko.
Hatimaye ni kuwa mgombea wa kiti cha ubunge eneo la Malindi kupitia chama cha Devolution Party of Kenya Ford Wasi Kombe amesema kuwa mgawanyiko wa kisiasa unaoshuhudiwa katika ukanda wa pwani ndio umechangia eneo hili kubaki nyuma kimaendeleo. Akiongea na wakazi wa eneo hilo, Kombe amesema kuwa viongozi wa kisiasa wa eneo la pwani wamewagawanya wakazi katika misingi ya ukabila, dini na kisiasa, huku akiahidi kuwa kuna hitaji ushirikiano mwema kuimarisha eneo la pwani.
Muktasari wa Muliko.
Kufikia hapo, msikilizaji, nahitimisha muktasari wa Muliko wa mia saa 9. Mie naitwa Mwoka Mtsumi, endelea kutegea Radio Kaya.
Na huo ndio muktasari wa Muliko.